Bana, kumekuwa na vuguvugu juu ya kelele nyingi sana kuhusiana na P-Funk Majani, Harmonize pamoja na WCB kipindi kile ambapo P-Funk alisema kwamba Wasafi wanadidimiza wasanii kutokana na mikataba ambayo wanakuwa wanawapa, and of course tuliona Sallam SK alienda na kucomment vitu vingi sana kuhusiana na P-Funk pamoja na Harmonize na kufikia hatua hata kusema anajaribu kumtetea mtu ambaye anamlelea mke wake pamoja na mtoto wake na vitu vikawa vingi sana. So hii hapa imekuwa kama attention na watu wamezani kwamba ni attention ilikuwa inaandaliwa na P-Funk Majani kwa sababu ni mkongwe kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia anajua jinsi ya kucheza na watu wanacheza nao vipi ili waendelee sawa. Lakini sasa kupitia Insta story yake P-Funk amepandisha kipande fulani hivi akiwa kama anafanya mixing ya ngoma ambayo Harmonize yupo pamoja na Mwana FA, and of course inajulikana ni ngoma ya Mwana FA featuring Harmonize, produced by P-Funk Majani himself. So hii hapa ni hatua kubwa sana, japo imeacha watu midomo wazi wengi sana kwamba P-Funk kwa nini ameamua kusogeza karibu au karibu na Harmonize, imekuwaje? Maswali mengi sana mkipita kwenye mitandao ya kijamii, of course nadhani utakutana nayo na vitu vingine kama hivi hapo. So on Instagram ni abby1media, lakini pia usahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment vile vyote ambavyo nakuwa na kushare na wewe shabiki au mtazamaji wa abby1 Media, Shoboy Petit _TZ on Instagram. Thank you.